Na mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha moja ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, picha ambayo Diamond Platnumz wanamfananisha kama na Kanye West. Lakini picha hiyo bana, baada tu ya kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, hawa Team Zari wameweza na wao kuipost katika ukurasa wao huu wa Instagram na kutafasiri wao ambavyo wanajua wao. Wamedai ya kwamba Diamond kwa sasa hana furaha yoyote. Diamond yani akipigwa kufuri na Mama T huwa hana furaha yoyote. Kupitia ukurasa wao huu wa Instagram wameweza kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo na kuja kuandika moja ya ujumbe ambao unasema kwamba huyu akipewa kisago na Mama T, huyu akipewa kisago na Mama T na kupigiwa kufuli la watoto huaga anakaa kama cheese. Zaidi tena akianza kumla pungi akianza kumla Pugi ambaye ni Hamisa Mobetto. Pugi huwa ana nuksi na gundu, yani Pugi huwa ana nuksi na gundu. Furaha yake ipo sana huku kwa Mama T. Unaambiwa furaha ya Diamond Platnumz ipo kwa Mama T, yani kwa Zari the Boss Lady. Lakini kwa Hamisa Mobetto unaambiwa Hamisa Mobetto ana gundu, yani Hamisa Mobetto ana nuksi na gundu, yani akianza tu kutembea naye Diamond Platnumz anakuwa kama mtu fulani ambaye haeleweki eleweki vile. Lakini isitoshe Mama T akimpa cha kwake na kumfungia kufuli usiwaone watoto, anatembea anakuwa kama cheese. Moja ya ujumbe ambao wameuandika kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Maoni na yenyewe yamekuwa ni mengi kinomanoma, wakizungumzia kuhusiana na hiki kinachoendelea, yani kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Wanadai ya kwamba Diamond saizi anatembea kama cheese, hajielewi. Akianza kutembea na Hamisa Mobetto anakuwa ni mtu fulani ambaye kwa kweli haeleweki. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, maoni yamekuwa ni mengi, na sisi tumesema hebu acha tupitie maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ukizungumzia moja ya picha hii ambayo inazungumziwa na caption hiyo ambayo Team Zari wameamua kuzungumza kile ambacho wao wanakiamini kutoka kwenye mioyo yao. Na wewe andika maoni yako hapo chini, hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali yanasema nini. Kama huyu hapa kaja akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka, kisha akasema kwamba mtoto mwenyewe sijui kapelekwa klabu usiku ndo akaonane na baba yake, dhambi sana jamani. Yani Dylan inavyosemekana alipelekwa klabu ili akamwone baba yake usiku usiku, unaambiwa ni zambi zambi kinomanoma. Team Zari akamjibu akasema kwamba ile ni TBT, yani ile ni ya kitambo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini Team Zari akasema kwamba yani zamani sana, yani zamani za kale. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zeni anakimbilia excuse, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akasema kwamba wakina Pugi pundu, wakina Pugi gundu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na siku zinaenda tutakuja kushtuka, ishapita miaka miwili, watoto anawaonea Insta tu, na siku zinaenda tutakuja kushtuka, ishapita miaka miwili, watoto anawaonea Insta tu. Inasemekana Team Zari sasa wanakusanua issue nyingine, huenda Zari the Boss Lady amempiga stop Diamond Platnumz kuwaona watoto. Kwa hiyo atakuwa anaongea nao kwenye foni, atakuwa anaongea nao atakuwa wanamtumia video, sijui ni video call, sijui nini na nini, lakini kuwaona inaweza ikapita miaka miwili. Hapa ndo mdau mmoja anazungumza hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakaa kama nyuki, akaweka emoji ya sindano, ogopa unga wewe.
Anakaa kama nyuki. Akaweka sindano, ogopa unga. Sijui sindano hii anamaanisha Diamond Platnumz alikuwa anajidunga madawa, lakini sijaelewa kilikuwa inamaanisha nini. Huyu hapa kaja akasema kwamba huyu hawezi kufungiwa kuona watoto hata siku moja. Kwa watoto walivyofikia hapo, watoto wenyewe wanampenda baba, wanampenda bibi, watapiga kelele tu, Zari the Boss atawaleta. Lakini huyu naye akaja akasema kwamba na nyie timu Zari mmezidi sana jamani, kila kitu Hamisa. Hamisa amewaibia nini jamani? Hamisa si tumeshaambiwa na dada kwamba hakusalimiana hata na Diamond Platnumz. Nyie mnakuja kutuambia Diamond Platnumz anatembea naye. Acheni chuki na makasiriko na maisha ya watu. Huyu anasema acheni chuki na makasiriko na maisha ya watu jamani. Maisha yenyewe ni haya haya, maisha yenyewe ni haya haya. Kwa nini mwendelee kuwachukia watu bila sababu jamani? Msimchukie Misa wetu jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.